Miaka kama 20 iliyopita, kuna mambo mengi ambayo katika jamii yetu tunayafanya ambayo hayakuwa yanafanywa nyakati zile, na kuna mengi ambayo yalikuwa yanafanyika nyakati zile na sasa hayafanyiki. Kitambo kidogo, wageni katika nyumba walikuwa wanakaribishwa bila kuulizwa maswali mengi. Boma nyingi hazikuwa na kuta kama zilivyo siku ya leo. Mbwa hawakuwa wanafunguliwa mchana kwa sababu kunaweza ingia mgeni wakati wowote. Na pia watoto kwa watu wazima walifundishwa kuwa wakarimu kwa wote ambao wanatembelea boma ile, ili wanaweza kuwa wanahitaji msaada ambao wenye boma wanao, na baada ya kuwasaidia wataendelea na shughuli zao. Lakini kadiri siku zinavyosonga, kuta zinazidi kuongezewa. Baada ya kurefushwa, zinaongezewa nyaya za stima. Tunatengeneza milango mikuu mikubwa na kufuri kubwa kubwa, na mbwa tunatafuta wale wakubwa na kuwaweka nyumbani kwetu, ili wenyeji peke yao ndio wataingia pale na wengine ambao watawaruhusu kuingia. Na hivyo iwapo mtu anahitaji pale kupitia karibu na kwako ama kwetu, basi hawezi pata nafasi ya kusaidika katika nyumba yako, kwa sababu mwanzo kuna lango, pili kuna nyaya za stima, tatu kuna mbwa wakali, nne milango imefungwa, tano watu hawakaribishi wageni nyumbani kwao. Lakini tazama yanayofanyika katika somo la kwanza. Abrahamu na mkewe Sarai kwa muda mrefu wamekuwa wakingoja ya kwamba ahadi zake Mwenyezi Mungu zitatimizwa kwao. Ahadi ya Mwenyezi Mungu kumfanya Abrahamu kuwa baba wa mataifa, kuwa baba wa imani, kuwa kielelezo na mfano kwa watu wote ambao ni waabudu Mungu na wanaomwamini Mungu. Lakini hakujua Mwenyezi Mungu atatumia mbinu ipi kumjalia haya. Kwa hivyo Abrahamu aliishi kungoja. Abrahamu alifungua milango yote ya moyo wake, ya boma lake, na akawafundisha hata watumishi wake ukarimu huu, kwa sababu baada ya kukutana na Mwenyezi Mungu aliweza kukutana na aliye mkarimu zaidi, akamfundisha ukarimu, na basi akawa tayari kuwasaidia wote ambao walihitaji msaada wake. Nyakati zile na mataifa mengi ambayo yametajwa katika Agano la Kale na hata Agano Jipya, ilikuwa ni miji ambayo iko karibu na jangwa, na hivyo ili kusafiri kutoka pande moja kuelekea mji mwingine na ili kuendeleza shughuli zao za kibiashara, za kidini, walihitaji kupitia kwenye jangwa. Na hivyo jambo la kwanza kufanya walipofika katika boma ama mji ilikuwa kutawadha miguu yao kwa sababu ya jasho na uchafu wa jangwa. Kwa hivyo kila boma ilikuwa na mahali pa wageni kuingia na kujitayarisha ili kuingia ndani ya boma, wakishajiondoa unajisi ama uchafu ambao waliweza kuupata kule nje. Na ndiyo maana katika mfano wake Kristu ama muujiza wake Kristu wa kule Kana ya Galilaya, tunaelezwa ya kwamba aligeuza yale mabarasi ya maji yaliyokuwa yanatumika kuwatawadha watu miguu, yote yakawa divai. Ilikuwa ni matayarisho ya watu kabla ya kuingia nyumbani na kabla ya kuingia kwenye sherehe, waoshe miguu yao jasho, vumbi na uchafu wa kule nje. Kwa hivyo kila boma ilikuwa na nafasi ya mgeni. Kila boma ilikuwa imetenga sahani ya ziada, kikombe cha ziada.
Na nafasi ya kulala ya ziada ya mgeni, ili ajapo atapata ya kwamba amekaribishwa katika nyumba, atastarehe kwa usiku, atakula, atashiba, atakunywa, atakata kiu chake. Kisha iwapo anaendelea na safari yake, atafunga safari na ataelekea anakoenda. Hivyo Abrahamu anapowakaribisha hawa wazee watatu wanaomjia, hakikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Lakini haimaanishi kwamba kati ya wanajamii hawa Waebrania na Wayahudi hawakuwemo watu ambao walifunga milango yao jinsi tunafanya leo. Haimaanishi ya kwamba kuna watu ambao hawakuwa wameweka kuta ndefu na labda hakukuwa na nyaya za stima, lakini lazima walikuwa na mbinu zao za kuwazuia watu ambao hawaruhusiwi kuingia ndani ya boma kuingia mle. Lakini Abrahamu tumeelezwa hadithi yake kwa sababu anafundishwa kwetu na kwa sababu anatutuma kila mmoja wetu kuzungumza na nafsi zetu ili kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na zaidi kutenga nafasi kwa ajili ya wote ambao Mwenyezi Mungu amewaweka katika njia zetu ili tukutane nao, tuyaguse na kuyabadilisha maisha yao, wayaguse na kuyabadilisha maisha yetu. Ukarimu wa Abrahamu unamjalia neema nyingi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Japo hakujua anawakaribisha akina nani, amemkaribisha Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na iwapo leo utakapotoka hapa, labda utakutana na watu wawili kule njiani, labda utakutana na mtu unayemjua, rafiki yako na rafiki yake ambaye haumjui. Kuna uwezekano kwamba utamsalimia yule rafiki unayemjua, na labda nasema labda hautazungumza na yule ambaye haumjui, kwa sababu in the first place hujui ni nani na hujui ana nia gani, na hata hujui kama ni rafiki wa huyo rafiki wako. Sometimes you are too tied to familiar grounds and to familiar faces.